Nashukuru sana, kwanza niwapongeze sana na waandishi wa habari. Najua unaweza ukalika sehemu na mtu akapotezea, lakini kiukubwa zaidi ni kwamba hata sisi wasanii, ukiacha kwamba mimi ni balozi wa kutoka huku Geita Gold, lakini vile vile pia katika upande mwingine ni msanii. Niwashukuru, sijawahi kupata wingi wa kuwashukuru waandishi wa habari kwa pamoja namna hii, lakini kwa siku ya leo mimi naomba niwashukuru sana. Na sisi ndio tumetokea huko huko, hatuna CD, hatuna nini, lakini waandishi nyinyi hapo ndio mnaotuweza kutupaisha na mpaka kufikia hatua hii. Sasa hivi tunakuwa mabalozi, lakini nyinyi ni watu muhimu sana sana sana. Kama inavyosemekana ni kwamba mimi nipo ni balozi Geita Gold, lakini vile vile ni msanii. Nitakuwa natumia sanaa yangu sana katika swala zima la kuweza kuhamasisha watu katika swala zima la timu yetu ili iweze kushinda na iweze kufika mbali. Kama ilivyo lakini kubwa zaidi mimi huwa sipendi kuzungumza sana, maneno yangu mengi sana nakuaga kwenye hizi sauti ambazo nazifanya. Kwa hiyo kupitia humo, kama utakuwa unanisikiza vizuri, basi kuna ujumbe utapitia unapatikana huko huko. Na ni kwa sababu hii timu ipo kule kwa hayati John Pombe Magufuli, ni mkoa wake, katika mkoa ule pale. Basi tuna imagine kwamba angekuwepo yeye angezungumza nini. Ngoja tumsikilize kidogo. Naomba niwashukuru sana waandishi habari oe. Geita Gold oe. Mimi ninawashukuru sana katika swala zima la hizi timu zetu, na nimefarijika mno kuona sasa upande wa Geita na sisi tuna timu yetu nzuri sana. Ni jambo la kujivunia na wala sio la kukwepa kwepa. Nimemshukuru hata Kivuyo hapa, amesema mzee, tunakuletea timu nyumbani kwako, na hili ni swala la kujivunia kweli. Sasa ole wao Geita waniangushe. Nataka timu hii iende ikafanze kazi vizuri huko. Nataka hii timu ikifika 2025 pengine hata iwashinde hata vile vilabu vikubwa. Ni ajabu sana nikiwa kama rais nifungwe kwangu. Watatafuta mbeleko ya kunibebea hao. Nimpongeze hata yule binti yangu anaitwa nani, Zahara. Zahara Michuzi. Nimemweka pale awe dedi, lakini vile vile hamasishe masuala ya michezo. Sasa katika michezo tunataka watu kama hawa, kwa sababu akiniangusha yeye kamwangusha Mama Samia. Na kabla kiongozi hajaanguka, mimi nipo tayari kuanguka naye kwanza yeye. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa niseme tu kwamba ninawashukuru sana wanahabari. Namshukuru hata huyu kijana wangu unaitwa nani? Mwakasonda. Wewe ni Mnyakyusa? Mgonile? Toa Mbombo. Mwakasonda oe. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo nalisema hili kwa sababu ninafahamu masuala ya haya. Tuna yule nani huyu Ndairagije alifanya vizuri kwenye Taifa Stars, wamemchukua Geita Gold. Sasa nataka hivi aendelee kufanza vizuri. Jicho langu linamuona yeye, na huwa anafahamu kwamba akishindwa mimi huwa nampigia simu moja kwa moja, namwambia leo kwa nini umeteleza hapa. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba karibuni sana Geita, karibuni sana Chato. Chato oe, Geita oe. Asanteni ndugu zangu. Na baada ya hayo nimkaribishe hapa Mheshimiwa Rais ambaye amenipa kijiti changu, naye azungumze kidogo. Naomba nichukue fursa hii Kuweza kuwapongeza kwanza wanahabari. Wajua huyu kijana wangu huyu ana tabu kweli kweli. Leo nilikuwa nimepumzika na mama yenu, kashangaa anambia mzee, upo Mikocheni au upo Msoga? Kazi kweli kweli. Niwashukuru wanahabari.